Karibu katika dondoo za kimichezo kutoka Habari Kwanza. Kwa sasa tunaitazama habari kutoka mitaa ya Msimbazi. Hatimaye kwa pamoja wanachama wa klabu ya Simba wamepitisha mabadiliko ya klabu yao, huku mwanachama mmoja tu ndiye akikataa. Wanachama hao waliofanya mkutano kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam wamekubaliana kwa sasa klabu hiyo kuingia kwenye mfumo wa hisa. Wanachama 1216 wa klabu ya Simba leo wamepitisha uamuzi wa klabu hiyo kuanza kuendeshwa kwa mfumo wa hisa. Mwanachama mmoja pekee katika mkutano huo ndiye aliyeonyesha hisia zake tofauti akipinga mfumo huo. Wanachama bado watabaki kuwa wamiliki wa klabu hiyo kwa 50%, huku wawekezaji nao wakimiliki 50%. Mabadiliko yaliyopitishwa na wanachama wa Simba yako hivi: wanachama watamiliki klabu hiyo kwa 50%, huku 50% zikienda kwa wawekezaji. Wawekezaji au mmoja au wawili watatakiwa kutoa kitita cha shilingi bilioni 20 za Kitanzania katika uwekezaji wao huo. Kwa wanachama ambao wameonekana kuwa wao hawana uwezo wa kifedha, watatakiwa kuchangia shilingi bilioni 4 ambazo ni sawa na 10%, huku shilingi bilioni 16 zikiwekwa kando. Suala la nani atakuwa mwekezaji, itaundwa kamati ya watu itakayojitokeza, itaandaa mkutano kuwaita wanachama walio ili waweze kupitisha nani anatakiwa kuwa mwekezaji wa klabu hiyo. Klabu ya Simba imekuwa kwenye mchakato wa kubadilisha mfumo wa uendeshwaji wa klabu hiyo kwa kipindi kirefu sasa. Hadi leo wanachama 1216 wa klabu hiyo walioamua maamuzi ya kupitisha kuwa klabu hiyo ianze kuendeshwa katika mfumo wa hisa. Usisahau kusubscribe Habari Kwanza, lakini pia kushare video zetu ili watu wengine waweze kuona. Usisahau pia kucomment, kutoa maoni yako, nini kifanyike ili tuendelee kuwa bora zaidi katika kazi zetu. Asanteni.